Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini, zamani Kinondoni. Nimestaafu kwa hiari katika usharika wa Wazo Hill. Nimestaafu, pambano ni lazima. Kwa hiyo tunazungumza leo kwa habari ya kodi ambayo wakati una hizi tozo. Kanisa linasemaje au Kristo anasemaje juu ya kodi na tozo? Na watu wafahamu serikali na kanisa sio fahari wawili, hawaishi zizi moja. Serikali na kanisa ni watu wanaofanya kazi moja ya kumhudumia mwanadamu kimwili, kiroho na kinafsi. Sisi wakati mwingine tunashughulika na habari ya kiroho, lakini serikali inashughulika na habari ya mwili. Hatuwezi kuomba maombi umeme ukatokea, mtafunga mpaka mfe, hakuna umeme utakaotokea. Hatuwezi kufanya maombi mabomba akajitokeza, watu wanafunga mitaro mabomba wanachimba, haiwezekani. Haiwezekani mpaka serikali tutengenezee. Hatuwezi kufanya maombi zikatokea barabara. Ingekuwa hivyo tungeenda kuomba flyover zitokee, Magu asingepata tabu. Lakini unafanya barabara, lazima kuna utaratibu wa kiserikali na utaratibu wa kanisa. Na ili kuendelea katika kanisa watu wanatoa sadaka. Lakini serikali watu wanatoa kodi, hela ile ile ila majina tu. Unakuta mchango, sadaka, kodi, rambirambi, hiyo hiyo tu, fedha ile ile. Inabadilishwa majina kwa sababu ya huduma maalum. Kwa hiyo kwa serikali na kanisa sio fahari wawili, hawaishi zizi moja. Kaisari ana nafasi kama serikali kwa ajili ya kuendeleza wanadamu. Kodi ni muhimu sana, hata Yesu alilipa kodi. Wakati fulani walimchonganisha, wakasema anakataa kumlipa kodi Kaisari. Angekataa kulipa kodi angekuwa katika hatia na hukumu kubwa. Kwa hiyo Yesu alitoa kodi, akasema nipeni sarafu tuangalie ni ya nani, sura ya nani ya sarafu. Wakasema sura hii ya sarafu hii ni ya Kaisari, maana yake Kaisari mtawala. Kwa leo tungemwita rais wa nchi. Kwa hiyo aliposema sura ya Kaisari, akasema basi mpeni ya Kaisari aliyo yake na mpeni Mungu aliyo yake. Tunatoa kodi kwa ajili ya kujenga ufalme wa dunia, barabara, tupate umeme, maji safi na huduma nyingine za kijamii, hospital, zahanati, vituo vya afya. Hivyo haviwezekani bila kulipa kodi, haviwezekani kwa maombi. Vinawezekana kwa kodi. Na hakuna mtu anaishi kwa fedha yake mwenyewe. Hata ukifa unachangiwa, hata kama hiyo ni hela. Wewe unachangiwa, watu wanakwenda kutumia njiani, marehemu ametengeneza mtaji, ametengeneza mradi. Kitabu cha Lambilambi, marehemu waombi lambilambi. Amelala mochwari, watu wanachangisha, wanakula mpunga huko ubwabwa, njiani wanapiga. Hakuna mtu anaishi kwa hela yake duniani. Kwa hiyo kodi ni muhimu kwa ajili ya mwanadamu duniani hapa, ajengewe mazingira mazuri. Pasipo kodi hakuna maendeleo. Pasipo kodi hakuna kufanikiwa. Pasipo kodi hakuna ustawi. Kwa hiyo kanisa, tozo, kodi, tunapaswa kulipa tozo. Lakini wakati mwingine watu wanaangalia kwa kiwango gani, hiyo ndio watu wanaweza wakasema kwa kiwango gani, lakini tusikatae kutoa tozo, tusikatae kulipa kodi. Na wakati mwingine wenzetu nchi zilizoendelea wameendelea kwa ajili ya kodi zao. Na wakati mwingine watu wanatoa kodi zao wanatusaidia sisi katika nchi za Kiafrika. Kodi zao hawapati hela za bure. Hiyo miradi tunaopewa sisi au mikopo tunaopewa kutoka nchi mbalimbali ni kodi zao. Kuna nchi ambazo watu tumeenda zilizoendelea wanakatwa kodi kubwa sana. Hata wacheza mipira wanapata fedha nyingi, lakini wanakatwa kodi kubwa sana na tozo. Wakati mwingine usikize maneno ya watu, namna gani tunapanga safari ya maisha. Mafanikio ni maumivu. Lazima tupate maumivu sisi wa leo ili tutengeneze mazingira mazuri. Kumbuka zamani mimi nilikuwa naishi Tegeta mwaka 1991. Kulikuwa hakuna barabara nzuri. Ukitoka Tegeta kila mtu anakujua Kariakoo. Utafikiri umetoka kwenye Singeli. Mpaka kwenye macho kote vumbi tupu. Na walikuwa wanajua hao watu wa Tegeta hao. Leo tunateleza tu kodi hizi. Tutawatengea watoto wetu na wajukuu zetu mazingira mazuri, lakini lazima sisi tuumie. Hata wapigania uhuru Afrika Kusini walijitoa sadaka wakafa, watu wengine sasa hizi maisha laini. Vijana wengi wanataka kutoroka kwenda South kwa Madiba. Hivyo watu wamejitoa damu, wamejitoa sadaka, wamejitoa muhanga kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo wakati mwingine tujitoe muhanga kwa ajili ya nchi yetu. Mazungumzo ni vizuri, kama kuna kitu ambacho kinawabana sana watu lazima wazungumze, lakini sio kwa matusi na ugomvi na kukataa kulipa kodi. Kukataa kulipa kodi au tozo ni dhambi. Hakuna kitu cha bure katika maisha haya. Na hiyo ni roho ambayo tumetengeneza kutaka bure bure. Nakumbuka sisi miaka ya nyuma 80, 85, baada ya vita 82 maisha yalikuwa magumu mno. Ukivaa jinsi unapata mke bure. Watu waliuziwa vipande vya jinsi pale mtaa wa Pemba. Mimi nilikamatwa na sabuni na kiratoni nikapelekwa mahakamani, nimelala Msimbazi polisi. Nimepelekwa mahakama ya mwanzo Lumumba. Sasa hizi maisha yamekwenda mbele, ni kwa kodi tu. Itawezekana kwa kodi. Serikali haina hela. Serikali haina mradi, inategemea wananchi wake. Wananchi wake walipe kodi. Tukilipa kodi vizuri, hata hii mikopo ya masharti tutaiepuka. Nchi nyingi zimeendelea kwa kulipa kodi. Wanalipa tozo, maisha yanaendelea na maisha bado yapo. Watu waache uvivu, tupambane kwa ajili ya nchi yetu, tuwekeze kwa ajili ya nchi yetu. Hii ni nchi yetu. Tuwe tayari kuumia, tuwe tayari kujitoa.
Hata mzazi anatakiwa ajitoe kwa ajili ya watoto wake. Tozo na kodi ni utaratibu hata wa kibiblia. Yesu alilipa kodi. Hata kwenye Biblia huku bila sadaka hakuna maendeleo. Mtaimba nyimbo, mtasema mna upako, lakini hela lazima mwishoni itawekwa kapu. Yule anayewaombea pia anataka kapu la hela liwekwe. Kwa maombi tupu hata vyombo hamwezi kununua. Kwa maombi tupu hata gitaa hamwezi kununua, ni kwa fedha pia. Kwa hiyo tozo na kodi ni muhimu sana kwa Mkristo, na aone kwamba ana nafasi ya kufanya, kwa sababu Mungu amemweka duniani kwa ajili ya maendeleo ya nchi yake, kwa ajili ya maendeleo yake binafsi, kwa ajili ya maendeleo ya jamii na watoto wake, na maendeleo pia hata ya Ukristo wake. Pasipo kodi, pasipo nini, hata vyombo haviwezi kuagizwa kutoka nje. Lakini tumeagizwa kwa sababu watu wamelipa kodi, serikali inaweka fursa, inaweka mipango mizuri, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ni vizuri tulipe kodi, tulipe tozo, lakini kama kuna mazungumzo tuzungumze kwa amani. Wazo la serikali wakati mwingine tunakaa tunazungumza, tunachakata pamoja na serikali. Ni sikivu hii, nasikia. Mmemsikia Waziri Mwigulu Nchemba amesema tunakaa, tunafikiri, tunasikia sauti za wananchi, tunasikia wananchi wanasema nini. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa maisha, sio matusi na kugoma na kuandamana. Hapana, haiwezekani. Hata makanisa yanasajiliwa kwa sababu serikali imeweka fursa ya kusajiliwa. Wewe kanisa likigoma linasajiliwa na serikali, itafanyaje ikigoma? Kwa hiyo hatuwezi kugoma Kristo. Kodi, Yesu alilipa kodi. Kama Yesu alilipa kodi, na asingelipa angechonganishwa na serikali ya Kaisari, hata mpango wake wa wokovu usingefanikiwa. Na Yesu alikuwa na akili, akajua pamoja mimi najiitwa mwana wa Mungu, pamoja mimi nimekuja duniani kama mtu wa imani, mtu wa dini, lakini bado ninaishi hapa duniani, ninahitaji barabara. Hata kuzaliwa kwake barabara zilitengenezwa, miundombinu ilikuwa mizuri wakati wa Kaisari Augusto katika Luka sura ya 2. Kama miundombinu isingekuwa mizuri, ile sensa isingewezekana. Kwa sababu ya miundombinu mizuri, dunia ilikuwa kama kijiji, dunia ilikuwa na maelewano, kodi watu walilipa, barabara ikawezekana, ndio kila mtu akarudi kwao. Pasipo miundombinu mizuri ya barabara, kuzaliwa kwa Yesu ingekuwa kusingewezekana, maana ilikuwa lazima arudi kwao akazaliwe. Kwa hiyo umuhimu wa kodi Yesu alijua. Alijua hata kurudi kwao kuliwezekana kwa ajili ya kodi za watu, barabara zimetengenezwa, akarudi kwao. Kwa hiyo Yesu alilipa kodi. Kama yule anayetuongoza Yesu, mwana wa Mungu, hakuzaliwa Mwananyamala wala Muhimbili, hakuzaliwa katika mpango wa wanadamu, amelipa kodi. Wewe unazaliwa Mwananyamala au Muhimbili, unagomaje ulipa kodi? Lipa. Haya mambo ya imani ya kuchanganyikiwa, kusema kwamba Kristo hatupaswi kulipa kodi, tozo zinasumbua, huku ni kuchanganyikiwa, wakati mwingine ni kukosa ufahamu, kukosa maarifa. Kukosa maarifa wakati mwingine ya imani, watu wanasema mambo mengi, wanakasirika, wanatukana, wanaona kama umejiunga na siasa. Sasa siasa na kanisa, serikali na kanisa ni watu wawili wanaofanya kazi moja, wanamhudumia mwanadamu kimwili, kiroho na kinafsi. Huwezi kuomba mtu akapata PhD, ombeni apate PhD, labda PhD ya mchongo mpaka asome. Na hizo shule, vyuo vikuu vipo kwa ajili ya kodi. Kwa hiyo tulipe kodi, tulipe tozo kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu, kwa ajili ya maslahi ya kwetu binafsi, na kwa ajili ya maslahi na utukufu wa Mungu. Maana Yesu alilipa kodi. Kodi oye, tozo oye. Tuendelee, lakini mazungumzo lazima yawepo. Tunaitakia serikali hii ipambane. Wakati fulani mtu alisema, mwalimu, serikali isiyotoza kodi ni serikali legelege. Na kweli, kama hakuna kutoza kodi, hakuna safari ya maisha ya mafanikio. Watu wanapenda hela zao, wanapenda maisha yao, hela nzuri, hela tamu. Kutoa hela kwenye mfuko sasa na kunyanyua vichwa 25 vya treni. Watu wanapenda kupokea tu. Kupokea, wangeambia kuna mikopo bila riba wangekimbia. Lakini mwambie toa. Hata mtu akikudai unamuombea sahau. Hakuna kusahau hapa. Serikali inatudai kwa sababu tunatumia miundombinu yao, tunatumia nchi hii kama ya kwetu. Tunaweza kuifanikisha nchi hii sisi wenyewe. Kwa hiyo tukubali kuumia kwa ajili ya vizazi vijavyo, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya nchi yetu. Rais oye, watoza kodi oye, wote mbarikiwe. Tukae pamoja, tuzungumze pale ambapo haiwezekani, tunapanga pamoja, tunasonga mbele pamoja. Tuone uchungu wa taifa letu kuendelea, na litaendelea kwa maombi ya makanisani. Ombeni mpaka mfe. Kuna kanisa moja lilisema mnakuja kupokea leo dola, wameomba mpaka saa 8 usiku, hakuna cha dola wala jero. Hapo panahitajika kazi. Tufanye kazi, tulipe kodi. Na mimi nakubali kama kanisa, kama Yesu alilipa, nani anakataa? Yesu alilipa kodi. Na kuuliza swali, ile sura ya Kaisari, sura ya mtawala wa nchi, sema tulipe kodi. Kanisani, serikalini kodi, kanisani sadaka. Kama kanisani tunadai sadaka, serikali kwa nini isidai kodi? Mbona kanisani hatufanyi maombi tukamaliza watu waondoke? Tunazunguka sadaka kama roundabout, sadaka 4 5. Tunakamuana humo, sio kawaida. Sadaka nyingine zinaibuka pale pale na watu wanaendelea. Sasa kama serikali kanisani tunatoa sadaka ili kanisa na Mungu hataki hela.
Lakini tunatoa sadaka kwa ajili ya maisha yetu na maendeleo ya kanisa. Na bila sadaka wakati mwingine hatuendi. Kwa hiyo bila ya kodi nchi haitaenda mbele. Nchi haitakuwa na maendeleo. Na kanisa lazima lishiriki na Wakristo washiriki kulipa kodi. Kwenye kanisa wakati fulani kulikuwa na kodi moja inaitwa kodi ya Bwana. Kwenye Kutoka sura ya 30 mstari wa 11 mpaka wa 16. Kila Myahudi alifikisha miaka 20 alijiandikisha kwenye hekalu, alitoa sadaka inayoitwa kodi ya Bwana. Sasa hivi wanaita ahadi. Ni kwa ajili ya budget. Ile ndio kwa ajili ya budget tu sadaka ile. Bila ile kanisa haliwezi kupanga budget. Kila mmoja anatoa kwenye bahasha. Na asipotoa ilikuwa dhambi. Nchi za magharibi serikali zao zililipa kodi wakawalipa watumishi wa Mungu. Nchi nyingi za magharibi, German serikali ilitoa kodi wakawalipa watumishi wa Mungu miaka ya nyuma. Hao waliotoa kodi kwenye makanisa huko serikali walikuja kutujengea makanisa huku. Kwa hiyo mambo mengi yatawezekana kwa kodi na tozo. Lakini tuzungumze pale ambapo inaonekana kuna maumivu na kuangalia wananchi. Lakini sio tusikatae. Kukataa kulipa kodi, kukataa kutoa tozo ni dhambi. Tunapingana na Yesu aliyetoa kodi wa kwanza kwa Ukristo wetu. Muasisi wa Ukristo ametoa kodi. Wewe ambao umepata Ukristo huku hata Yesu hujamuona na humjui, wewe unakataaje huku? Lazima tutoe kodi, tulipe kodi.
Asante sana.
Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu wa hiari wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini au zamani Kinondoni, usharika wa Wazo Heri. Nimestaafu mwaka 2021 tarehe 1 mwezi wa kwanza kwa hiari. Sasa hizi nafanya huduma yangu binafsi ya taasisi yangu ya vijana dawa za kulevya, makaka poa, madada poa, watoto wa mitaani, inaitwa Hananja Compassion Foundation. Matatizo ya watu ndio kazi yenyewe. Kwa hiyo mimi nafanya huduma hiyo na pia nimewafungulia mgahawa wa vijana wa madawa ya kulevya. Wale ambao wana magonjwa kama HIV, tunafuata wote ARV, dawa za ambazo wanatumia kwa ajili ya kufubaza virusi. Sasa chakula wanakuwa hawana. Kwa pale ndio wanapata chakula bure. Anakuja na mboga yake tu. Na mboga ninawapa kina mama wajane mitaji 50,000 50, wanachoma miguu ya kuku na utumbo wa kuku. Sisi tunakula hiyo nyama bora duniani, mguu wa kuku. Maana miguu ndio iliyobeba kuku. Hata kama unataka kidali lakini uliobeba kuku ni mguu. Kwa hiyo wanakuja na mboga yao, miguu ya kuku na utumbo na kichwa na samaki, wanaukuta ugali pale. Hakuna kukupikia pale. Wewe njoo ugali upo. Ugali jero, mboga kwenu. Ndio mgahawa wetu. Na mimi sasa kama ndio kiongozi wao. Lakini nakumbuka miaka nyuma niliondoka nchi hii. Ni heri niwe nyao Afrika Kusini, mambo ya ujana, kuliko kwa mtu wa Tanzania huyu. Kwa nikatamani kwenda Afrika Kusini, nikaishia pale Tunduma Black Market Chianga, mpakani mwa Tanzania na Zambia. Pale Tanzania kulikuwa hakuna hata sabuni ya kuogea baada ya vita. Amani ni muhimu sana wapendwa. Baada ya vita vya Kagera hata sabuni ya kuogea kulikuwa hakuna. Hata ukivaa, vijana wengi waliuziwa jinsi vipande pale vya gunia mtaa wa Pemba. Kwa mimi nilikuwa narudi na sabuni na keratin na Colgate, nikakamatwa Msimbazi. Hapo Kariakoo nikapelekwa Msimbazi polisi nikalala. Siku ya pili nikapelekwa mahakamani, mahakama mwanzo Lumumba. Pale nilivaa jinsi rodeo chini na juu bati. Wewe unaonekana umepata, nimevaa raba inaitwa raba mtoni. Miaka ile viatu vyetu cha chacha saa 6 ya moto kama amekanga chips. Lakini mpiga raba, hakimu ameniangalia na Sao Max. Nikampa rafiki yangu taxi wa jela akameza mia ile nyekundu ya zamani Masai. Ameza tumboni akashindilia pakiti za sigara kali ili tukatumie Keko. Wakati ule hakuna hii basi, wafungwa saizi wameendelea wanapanda basi. Sisi wakati tunapanda karanja kama mifugo. Inatoka Kigamboni, inapita hapo Shimoni Central Police, linapita Kisutu, linakuja hapa mahakama mwanzo Lumumba, tunatupakia safari ya kwenda kula ugali uliovaa koti Keko. Na unapita Kinondoni tunakwenda Keko. Sasa pale hakimu akanichukulia dhamana. Alinipenda na jeans rodeo, chini na juu bati, na Sao Max na raba mtoni. Ukifua unailinda. Vijana sasa hizi mshukuruni Mungu, upande ujana wote uzee. Maisha yapo. Panda chikichi utavuna baada ya miaka 3. Kwa hiyo Keko sikwenda tena. Nikachukuliwa dhamana pale, baadaye nikasamehewa, nikarudi tena Black Market Tunduma. Kutoka pale nikatembea mpaka Malawi kwa mguu, nilikuwa nakwenda South. Baadaye nikatoka nikaenda kuchimba dhahabu Chunya, sasa maini Makongolosi Matundas. Kutoka hapo nikaenda Arusha kuuza vinyago. Kutoka Arusha nikaenda kuchimba Tanzanite, nilikuwa naishi Kijenge, Unga Limited Kaloleni. Kutoka hapo nikatoroka kwenda Kongo Lubumbashi. Wenzangu wameenda Paris, mimi nikaenda prison nikarudishwa tena. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kwangu hakuna kushindwa, maisha yapo. Nchi hii hii tutafanikiwa tu. Milango ifunguke, makanisa yasaidie vijana, kila mmoja aone kuwasaidia vijana, maana utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Upande ujana wote uzee, maisha yanawezekana. Kwa hiyo mimi nimefanya hayo maisha, saa hizi nimetulia na familia yangu na mke wangu Dr. Rose, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tusaidiane kwa ajili ya vijana, tusiwakatie tamaa. Shetani aonee mtu asiyekuwa na akili, mwizi aibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Ukiona unapita kwenye changamoto unazo akili.
Na ukiona maisha mteremko ujue shetani shemeji yako. Kama sio shemeji yako, mapambano ni lazima na ushindi ni lazima. Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki vijana wetu, Mungu abariki vyombo vya habari, Mungu abariki rais wetu, mama mtu mzima anayebembeleza, anayeleta suluhu. Tumtakie mema, tuitakie mema Tanzania. Mbarikiwe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.